Kila ambacho mashini inaweza fanya, hata mi naweza fanya kwa mkono, hata kama nitachukua muda mrefu, lakini nitakuwa naitengeneza. So hapo nilijiamini, nilikuwa najaribu kutengeneza viatu, shoe repair, na nikaona pia mapato yake iko chini. Nilijiuliza nitafanyaje? Ni ujuzi ambayo nashukuru Mungu sana kwa sababu amenipa style mingi sana, naifanya na nafurahia.
Karibu sana mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha leo. Hii leo tuko hapa eneo wanaita Matunda ama Harvest, mahali ambapo kanisa la Kingdom Driven Ministries kinafanya shughuli zake, na wakati huu nilipata nafasi ya kutembea huku ili kuweza kushiriki pamoja na hawa wandugu ambao nimekutana nao, na kwa sasa kwa kweli ninaona wanafanya kazi nzuri, na nimeona ni vyema ya kwamba tuweze kuzungumza nao, tuweze kujua ni vipi vipaji na ubunifu tukiunganisha na huduma inasaidia watu hawa katika kuweza kujijenga kimaisha, na pia tuweze kujua changamoto zipi wanapitia na ni vipi wanaweza tu kufanya huduma moja kwa moja na wakiendelea na kazi zao za viatu. Na hilo nimeungana na mbunifu mwenyewe, the main, yule ambaye anafanya kazi hii kwa miaka sijui ni ngapi, atatueleza, aweze tu kutueleza na itakuwa ni vizuri sana. So ndugu yangu, karibu sana kwenye show, na labda tu niweze kujua na uanze na jina lako, labda uweze kutueleza unaitwa nani na unatokea wapi?
Yes. Asante sana. Okay, mi kwa majina naitwa Silas Wafula. Nashukuru Mungu natoka maeneo ya Kitale, eneo la Bidii Ward. Ya, nashukuru Mungu na uzima na hii ndio kazi yangu ambayo ninaifanya.
Okay, labda uweze tu kutueleza umeanza kazi hii lini ya kutengeneza labda viatu hivi, na ulipata wapi kipaji hiki ama ulijigundua vipi ya kwamba unaweza kufanya kazi hii?
Okay, kwanza mimi huwa nafanya kazi ya kuripea viatu tu kawaida kama fundi wa viatu. Na nilifanya kazi kwa muda na ikafika mahali nikaona ya kwamba kuna viatu ambao hao ndugu zetu Masai huwa wanaitengeneza, na nilichunguza nikaona wao wana uwezo wa kuunda lakini wana mashine ya kutengeneza. Na nikawaza nikasema, na mimi je, nitafanyaje? Pesa ya kupata mashini sina. Nikasema basi kila ambacho mashini inaweza fanya hata mimi naweza fanya kwa mkono, hata kama nitachukua muda mrefu, lakini nitakuwa naitengeneza. So hapo nilijiamini na nikaanza kujifunza mwenyewe. Sikupata ujuzi mahali popote, nilitumia tu maarifa ambayo Mungu mwenyewe aliniwezeshea kipaji hii, na nikaanza kujifunza polepole mpaka nikaitengeneza viatu, na pia customers wengi wameipenda. Nikitengeneza inapokelewa vizuri, ninauza na nafurahia kazi hii, inanisaidia napata riziki yangu na pia nafanya kazi ya Mungu.
Na kwa kweli katika viatu hivi tunaona kwamba ni ubunifu wa hali ya juu na ni sanaa ama ile tunaita shoe art. Kwa kweli kipi kilikuvutia uweze kuanza kazi hii na kile ambacho kinakufanya uendelee moja kwa moja?
Okay, kitu ambaye ilinipendeza sana niweze kufanya kazi hii kwa sababu niliona nilikuwa najaribu kutengeneza viatu, shoe repair, na nikaona pia mapato yake iko chini. Nilijiuliza nitafanyaje ili niweze at least kuinua hiyo kiwango yangu, at least niweze kukuwa na kitu kando ambaye inaweza nisaidia pia kwa mahitaji na kulea watoto wangu. So nikaona nikizunguka nikishona, na kama nimetengeneza hivi viatu, nitauza hivi viatu, hivi viatu itanisaidia at least niweze kusupport watoto wangu hata kwa elimu, chakula, nini, na ikakuwa ni njia hiyo. Na pia niliipenda kazi hii, niliipenda kabisa kwa kuitengeneza, yani inanifurahisha mwenyewe kutoka ndani ya moyo wangu, na ni ujuzi ambayo nashukuru Mungu sana kwa sababu amenipa style mingi sana, naifanya na nafurahia, na inakuwa ni kitu ya kuvutia sana. Nafurahia hata niweze kufundisha wengi pia waweze kujua kazi hii, na itakuwa ni baraka sana kwa Mungu.
Na labda naomba tu uweze kutupa taswira ya siku ya kwanza ambayo ulitengeneza kiatu chako cha kwanza na ukaweza kumaliza, ili kuchukua muda gani ama ili kuchukua masaa mangapi, ukaona ya kwamba leo nimeweza kutengeneza kiatu cha kwanza na kwa kweli naweza kufanya kazi hii?
Okay, ilinichukua siku mzima. Kwanza ilikuwa changamoto sana kwa sababu Jinsi nilivyoanza ilikuwa ni kubahatisha bahatisha tu, sina ujuzi mahali popote, sina mwalimu yoyote. Sasa nilijaribu na cha kushangaza ile viatu ambayo niliunda na nikaiuza, nikapata soko. So ndio ilinitia moyo zaidi, lakini mwenyewe nikichunguza quality yenye niliunda wakati huo na saa hii, kweli ni hatua kubwa sana. Nimepiga hatua kubwa sana na nafurahia sana kwa sababu ilinitia nguvu. Niliona kenye nimeunda, customer wakaipokea na nikafurahia sana.
Okay, asante sana. Labda kwa kifupi, labda naweza kuuliza swali lingine tu. Labda kuna mtu amewahi kupa msaada wowote kuweza kusupport kazi yako ama kuhakikisha kwamba unaweza kuendelea na kazi hii, labda ama ni pesa zako tu mwenyewe ama mtu aliweza kupa support, labda kusema ndugu yangu, acha nikusaidie mahali hapa?
Okay, kusema ukweli ni kwamba sijawahi pata support mahali popote. Ni pesa zangu tu mimi mwenyewe ninajilea, na hiyo ndo naomba Mungu akipenda siku moja aweze kunisaidia ya kwamba kazi hii ndio niweze kufanya kazi kubwa zaidi na kazi nzuri zaidi, lazima niwe na hizi tools ambazo zitakayonisaidia kufanya kazi hii. Niwe na cherehani, niwe hapo na tools fulani za kukata hizi vitu, kulainisha. So inahitaji gharama ya pesa, na najua Mungu wetu ni mwaminifu. Yule ambaye alinipa hii ujuzi ya kutengeneza hii atafungua na njia na nitapata hizo vitu, na iwe ni kama hata kiwanda ambaye nitasaidia pia vijana wengine. Naona niko na ndugu yangu hapa tunafanya kazi pamoja, na pia vijana wengine na wenzetu wengine waweze kufaidika kupitia kazi hii ya mikono na ambayo inawapa riziki na inakuwa ni baraka sana mbele za Mungu.
Labda tu niweze kuuliza kwa kifupi, ni hatua gani ambacho kiatu hiki, labda hiki kiatu kimoja kinachukua process ile kuanzia mwanzo ndio ifike kufika kiatu hiki, tunaanzia wapi? Labda uweze kutueleza.
Okay, hii kiatu mahali ambapo tunaanzia kwanza, niko na ma measurements ambayo nimechora. Kwa mfano tu naweza onyesha kama hapa hizi box hizi tu ni ujuzi mwenyewe nilitafuta kupitia kwa viatu zile size za watu, hapo ndipo nilipata hiyo size.
Yeah.
Na nikichukua hii size sasa, hii ndio size ya kwanza.
Naona hii imeandikwa namba 40.
Namba 42. Sasa hii ndio ndachukua na nitafuta kama hii inner sole hii ambayo nainunua na naweka mahali pale na ndachora. Nikianzia pale pia kuna measurements ambayo nachukua za hii top, hii ni ya chini tu kuanzia hapa, na hizi ndio measurements ambayo ujuzi ambayo nilitengeneza mimi mwenyewe, kila kitu iko hapa. So hii ndio ndaweka juu ya material na ndachora yote, na nitumie makasi niweze kukata, nilainishe, nitumie gum ambayo ni nainunua pia tu ambayo inaitwa konda, ndo niweze kupaka vizuri, na nitafute pia layer nyingine ambayo ni ya leather ambayo ninaongeza katika material hii ya ambayo inafurahisha, ina shine kidogo, ndio iwe na nguvu, ili kiatu isiwe weak. Ni kiatu ambayo itachukua muda, mtu akivaa itachukua muda na itakuwa ni kitu nzuri ambayo ya kudumu. So ni hatua ambayo unaenda step moja baada nyingine, step moja baada nyingine. Ya mwisho zaidi kukamilisha viatu ni sole. Nachukua hii taya ambayo ni tairi za gari ambayo zimeisha, tunanunua tu katika ndugu zetu ambayo wanakata hizo.
Oh, wale mechanics.
Wanakata, alafu mimi nainunua, nakuja nachora vizuri na naimalizia naiweka, na inakuwa iko nzuri tu, kiatu inatoka ikiwa vizuri na inakuwa vizuri kabisa, hata kwa mtu akivaa anahisi vizuri.
Naona hapa kuna vifaa tofauti tofauti ambavyo unatumia. Labda uweze kutueleza kifaa hiki kinaitwaje? Naona kuna mshumaa hapa, naona kuna mambo tofauti tofauti. Ni uganga wako labda niweze kusema, kwa sababu vitu ambavyo viko hapa mimi kwa kweli sivielewi, kwa sababu hiki chuma inakaa ni kama kiko na kisu, kina nyundo, kina upanga.
Yeah. Ni ukweli. Hii kifaa kweli kinanisaidia kwa sababu hapa kuna nyundo na hii nyundo inanisaidia sana kuunda alama mahali pengine. Kuna mahali penye natumia msumari ndogo kugonga gonga ili nipee laini nzuri ambayo ndakayo nikishona ili kazi yangu iwe laini, kwa sababu sina mashine, natumia mkono, so lazima nilainishe vizuri. Hii kifaa natumia hapa, na pia ina sehemu nyingi, vitu nyingi, kuna skuru, kuna visu, so ni kifaa kizuri sana ambayo inanisaidia, ambayo nilipata tu kwenye masoko tu, nilipita nikapata jamaa fulani anauza na nikaona ni nzuri ninunue, kwa sababu iko na tools nyingi ambayo inasaidia kazi yangu kwa njia rahisi.
Na labda niweze kuuliza, una mashini ambayo unatumia? Kwa sababu it is very, yani inaonekana kwamba very even, inaonekana kama ni mashini ambayo inashona ile trrrr mara moja moja. Sijui labda uweze kueleza watazamaji wetu, labda kuna mashini unaitumia ama ni mikono yako tu?
Ni mikono tu, ni mikono tu, hata kama hivi vile tumeianza hii pia nimeimalizia kushona, ni mkono tu. Hapa tu ni kutumia mkono tu moja kwa moja moja kwa moja mpaka naikamilisha.
Okay.
Sina mashini, kama ningekuwa na mashini kazi ingekuwa rahisi sana. Yeah.
Wow, mambo iko sawa kweli kweli. Labda kwa kifupi, labda niweze kuuliza swali lingine labda.
Okay.
Msukumo gani labda ama ulipata matatizo yapi ambayo yanakufanya ama changamoto zipi ambazo unapitia katika kazi hii ya kutengeneza viatu hivi katika sanaa hii?
Okay. Changamoto ni ile tu tuseme capital. Hiyo uwezo ambayo itakaye niwezesha kama hizo machines ambayo nimesema nikiwa na hizo vifaa vitafanya kazi iende mbio, kwa sababu napata wakati mwingine niko na wateja wangu labda wananiitisha viatu, wanataka labda kiasi fulani ya viatu, na mimi kwa uwezo wangu siwezi tengeneza hii viatu kwa hiyo speed ambayo wao wanahitaji. So hiyo ni changamoto pia kwangu na hiyo capital. So ikipatikana vitu kama hivyo, najua ya kwamba mambo yatakuwa sawa, na najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, atafungua malango. Yule ambaye alinipa hii ujuzi bado pia atafungua na hiyo pia.
Na labda ni tukio lipi ambalo unajivunia wewe katika kazi yako ama one of the milestones ambazo unajivunia wewe katika hii kazi yako ni ipi?
Okay, kitu ambaye najivunia hakika hii kazi yenyewe inanipendeza mwenyewe. Nimeipenda kazi yangu, ninafurahia ndani ya moyo wangu, sina kikwazo. Yani kazi hii siifanyi tu ati kwa ajili ya kupata pesa, lakini ninafurahia kazi yangu. Nikiona mtu ameivaa viatu yangu vile inatoka kwenye mguu wake, nafurahia sana, inanipa motisha, inafurahia. Si hata pesa, sina haraka na pesa, lakini kazi yenyewe inanifurahisha na nashukuru Mungu sana.
Je, umewahi kupata nafasi ama wakati ambapo umekata tamaa ya kufanya kazi hii ukasema basi leo ni kama naona nikiacha hii kazi? Je, umewahi kupata nafasi ama wakati ambapo unapata moyo wako uko chini na umekata tamaa labda katika kazi hii?
Okay, wakati mwingine labda nikiwa na shughuli mingi, labda shughuli ya huduma, shughuli ya maisha hapa na pale, wakati mwingine najipata pia ninawacha kidogo naitulia kama niko chini, so napata sijisukumi sana. Hiyo hali katika maisha ni kawaida, ipo, labda tukiwa na shughuli mbalimbali, nikiwa mgonjwa, nikiwa hali katika chini, so wakati mwingine kweli huwa nawacha na hawacha kwanza, inatulia inatulia kidogo, na inafika mahali tena moyo unakuja na naanza tena kuitengeneza na naendelea nayo, so nashukuru sana.
Umeongelea swala la huduma. Je, unawezaje kubalance kati ya huduma na kazi hii yako ya kutengeneza viatu hivi?
Okay, ni vizuri sana kwa sababu katika huduma sichukui muda mrefu sana ama masaa mengi. Kwa huduma naweza tumia masaa labda masaa 5 katika mchana, na nikisha rudi nyumbani wakati huo wa jioni, sana sana natengeneza hizi viatu wakati wa usiku. Usiku ndio muda ambaye nikimaliza shughuli za mchana nakuja nakaa, naanza kutengeneza hizo viatu. Ikifika kwa masaa karibu matatu manne, basi nikishafika katika mahali fulani, basi na naenda napumzika sasa. So hiyo ndio wakati wangu ambao huwa nafanya hii shughuli sana.
Labda una changamoto gani ama wasia gani kwa vijana wale ambao wanajituma ama wanataka kujiendeleza kimaisha na wanafikiria waanzie wapi? Una ushauri gani kwao?
Yaani nawatia moyo zaidi katika hii maisha, si lazima uajiriwe. Unaweza ukajiajiri. Wewe fikiria ni kitu gani ambayo Mungu ameweka ndani mwako ambayo unaweza ifanya katika njia halali, njia nzuri, njia ya baraka na iweze kukupa riziki. So kuna uwezo ya hali ya juu kama hii kazi ambayo nafanya. Hii hata mimi nahimiza sana vijana wengi. Yaani kama kuna uwezo hata ukiweza kunitafuta unifikie. Hii ni kazi ambayo unatumia tu mkono wako na unapata riziki yako. Si lazima ati labda ukuwe na machines nini. Mkono wako huo tu na itakupa riziki na itakuwa ni baraka.
Je, una labda lengo gani ama lile tunaita labda azma, lengo lako baada labda ya miaka 10, labda unaweza kuwa labda na duka lako kubwa ama kuweza kuwafundisha vijana wengine kutenda kazi hii?
Bas, sasa hiyo ndo ndoto yangu na hiyo ndo matamanio yangu na hiyo ndo kitu kipo na namuomba Mungu ya kwamba lazima itatendeka, kwa sababu natamani niwe na kiwanda, niajiri vijana, kazi ipanuke, tuwe hata tuanze kuuza katika taifa letu la Kenya kila mahali, na hata tu pia tupeleke hii kazi export, nasi tuuzie hata Wachina kazi hii, kwa sababu wao pia wanatuuzia vitu vyao na sisi pia hata tuwapatie pia kazi yetu, itakuwa ni baraka sana.
Na swali la mwisho mara nyingi watu huuliza wakati tunamaliza kipindi kama hiki ni kwamba ungependa labda serikali ama mtu yeyote muhisani ambaye anataka kufanya kukusupport kazi hii aweze kukupata vipi ama waweze kukusaidia kivipi kama wewe yule fundi wetu?
Okay, mimi kwa njia nzuri sana, kwa sababu hii ni kazi ambayo ningependa kweli kama kuna yule mwenye ameguzwa, hata viongozi wetu ama yoyote yule ambayo ana hiyo hali ya uwezo wa kunisupport, nitapeana namba.
Nambari yangu ya simu, na itakuwa ni vizuri, na hiyo itakuwa ni katika njia nzuri. Pia katika mtandao napatikana. Pia mimi ni msanii, ninaimba. Mungu amenibariki na vipawa kweli. Na ukiingia katika mtandao utanipata najiita Dipasha Wazuri Pekee. Facebook Dipasha Wajumbe. Ukiingia TikTok Dipasha Wazuri Pekee. YouTube Dipasha Wazuri Pekee. Hata Instagram Dipasha bado huyo Wazuri Pekee. Sasa ukinitafuta pale itakuwa katika njia nzuri sana, na pia nambari ya simu ni 0768 09 7469. Pia ndarudia 0768 09 7469. So hiyo ndo nambari ya kwangu, nitafute tusemezane ili tusaidiane mahali pale.
Na asante sana kwa wakati wako, labda niweze kukuruhusu uweze kuendelea na kazi yako ambayo umekuwa ukifanya labda kwa muda mrefu, na labda najua nikitoka katika mkutano huu nitaweza kupata labda kiatu kimoja labda kwa shingapi hivi?
Asante sana. Ya, okay, hii viatu nafikiri kwa wewe hii kiatu mimi huwa naiuza kwa shilingi 500. Na ni kiatu nzuri, ni kiatu ambayo utaitembelea kwa muda itakupendeza, ni kiatu ambayo iko sawa, we mwenyewe ukivaa utahisi vizuri, utahisi tu uko na amani na itakuwa ni baraka sana, kwa sababu hii ni kazi ambayo ninahitaji pia niweze kusapotiwa, kwa sababu bila nyinyi watu wangu, bila wateja sitaenda popote, lakini nikipata wateja hao wananisaidia na inakuwa ni baraka, napata riziki yangu na maisha inasonga mbele.
Kwa kweli. So asante sana kwa wakati wako, tumeweza kuzungumza tu kwa muda mrefu, na mpenzi mtazamaji wangu, kwa sasa labda niweze kumwaga fundi wetu aendelee na kazi yake, kwa sababu ana kazi nyingi, kwa sababu katika mkutano huu kuna watu wengi ambao labda wanahitaji viatu, na kwa sasa ameamua tu kufungua kazi hii asubuhi ili aweze kufanya kazi hii na kuhakikisha kwamba anapata mkate wa kila siku. Na kwa sasa labda niweze tu kuwasihi watazamaji wangu waendelee kusubscribe katika channel yangu pale kwenye TikTok, unifollow pale kwenye Facebook. Majina yangu naitwa Edwin Aduvwa. Kila mahali unapotaka kunipata utanipata kwa account hiyo. Follow, subscribe, share, tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba kazi hii inalisha, inanywesha na kuhakikisha kwamba sisi hata kama ni wahuduma, bali tunaendelea kufanya kazi ambazo ni za mikono yetu, ambapo Biblia inasema kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa sasa labda niweze tu kuaga, remember to subscribe, follow kila mahali na Mungu atakubariki. Tuonane hadi wakati mwingine. Bye bye.